الحمد لله سريع حسابه المنيع حجابه الوبيل عقابه الجزيل ثوابه الذي جل عن تمثيل القياس وعظم عن إدراك الحواس وتعالى عن الأنواع والأجناس وبعث محمدا إلى كافة الجنة والناس. أحمده وحمده من نعمه وأستزيده من فضله وكرمه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة لا لغو في مقالها ولا انفصال لانتصالها، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بعثه بأنوار منار وأشهر شعار وأكثر فخار، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله آناء الليل وأطراف النهار. أما بعد، أيها المسلمون الأعزاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu zangu Waislamu, Ijumaa yetu ya leo hii ambayo leo ni mwezi 18, kwa wengine ni mwezi 17 tarehe ya Kiarabu, ambapo leo ni tarehe 16 mwezi wa tano. Ningependa ndugu zangu Waislamu tugusie utukufu wa siku 10 za Dhulhijja, siku 10 za mfungo tatu, tuweze kuziangalia ndugu zangu Waislamu ubora wake siku hizi kwetu sisi. Siku hizi ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa ndani ya Qur'an akasema, walfajr wa layalin ashr wa shafi'i wal witr wal layli idha yasr. Mwisho mbele ya aya hiyo akasema, hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Ndugu zangu Waislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametutakia sisi waja wake mambo mazuri na akatuwekea viegezo Allah Subhanahu wa Ta'ala ambavyo tukivifanya hivyo hatuna sababu ya kuingia motoni. Moja kwa moja tutakuwa tunaingia kwenye pepo yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwenye siku zetu hizi 10 za mfungo tatu ambazo zimebakia siku kidogo sana, nikaona iko haja nizungumzie siku hizi. Allah anasema walfajr, ninaapa kwa alfajiri. Aya hii ambayo Allah anaapa kwa alfajiri iko na ikhtilafu kwa wanazuoni. Wanazuoni wametofautiana tafsiri, wengine wakasema maana ya walfajr, Allah alikuwa anaapa biawal fajr, na alfajiri ya kwanza min Muharram, ya mwezi mtukufu wa Muharram. Baadhi ya wanazuoni wanatuambia Allah aliposema walfajr alikuwa anaapa kwa utukufu wa siku ya New Year, alfajiri Ya New Year ya Kiislamu. Utukufu unaopatikana hapo kwenye Muharram, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameapa nao, ndipo akasema walfajiri, na apa kwa alfajiri ya Muharram. Baadhi ya wanazuoni wametafsiri namna hiyo, na baadhi ya wanazuoni wakasema maana ya kuapa na alfajiri, alfajiri ambayo kwamba Allah ameapa nayo ni alfajiri ya siku ya Ijumaa. Hii siku ya Ijumaa alfajiri yake ndiyo ambayo kwamba Allah ameapa nayo. Baadhi ya wanazuoni tukimwona Ibn Abbas anasema walfajiri, Allah hapa aliapa na alfajiri ya siku ya kwanza ya mwezi wa mfungo tatu. Utukufu unaopatikana kwenye siku ya kwanza ya mwezi wa mfungo tatu, Allah ndiyo ameapa na alfajiri yake. Wanazuoni wengine kina Abu Huraira wakasema Allah anaapa na alfajiri ile ya Idi ya kuchinja ya mfungo tatu. Hizo siku zote ambazo kwamba wanazuoni wamekhtalifiana, zote ziko na umuhimu mkubwa. Ndipo Allah akasema walfajiri, ninaapa kwa alfajiri. Alfajiri hiyo ni hiyo ambayo kwamba wanazuoni kila mmoja ameitafsiri kivyake. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia walayalin ashir, na ninaapa kwa masiku 10. Hapa wanazuoni wameelewana wote ya kwamba siku hizi ni zile za mfungo tatu. Walayalin ashir, na naapa kwa siku 10 zile za mfungo tatu, kuanzia tarehe mosi mpaka siku ya kuchinja, ndiyo siku ya 10. Ndiyo hapa Allah pia ameapa nazo hizo siku 10 za mfungo tatu. Tukiongezea Allah mbele akasema wa Shafii, na ninaapa mimi kama Allah na zile hisabu ambazo kwamba zagawanyika na mbili tu. Akasema walwatir, na vile vile naapa na zile hisabu ambazo kwamba zinagawanyika na moja tu. Ndugu zangu Waislamu, hapa ndani kuna siri nyingi mno. Allah ameapa na hesabu ambazo kwamba zinagawanyika na mbili. Kwa wale waliopitia shule, naona ni over number na odd number, kitu kama hicho. Allah ameapa nazo na akatupatia kwa haraka haraka. Ziko swala ambazo rakaa zake zinagawanyika na mbili, na ziko swala ambazo kama rakaa zake hazigawanyiki na mbili. Viapo hivi ni viapo vitano kwenye sura moja. Walfajiri ni moja, walayali ni ashiri ni mbili, washafii ni tatu, walwatri ni nne, wallaili idha yasr, na usiku unapopita. Viapo vitano. Ndugu zangu Waislamu, viapo vitano hivi viko na tafsiri kubwa mno kila aya, lakini kulingana na sisi Waislamu kuelezea zote kwenye membari na kuwa na uzito, ndiyo maana wenzetu ambao kwamba wameendelea wameweka darsa za kuweza kutafsiri vitu kama hivi. Hapa ndani kuna hiyo washafii walwatri, Mungu anaapa na hesabu ambazo kama zinagawanyika na mbili. Hapa ndani kuna siri wanazuoni wamezielezea, kuna siri kubwa ambazo kwamba wengi hawazijui. Sisi tunaziona kwenye vitabu, na lao tutaanza kuzielezea hizo siri, kwa nini Allah akaapa na hisabu zinazogawanyika na mbili. Wengi watasema basi sisi tunajua kwamba hiyo ni shirki, Kumbe kwenye Qur'ani imo, lakini uchache wafahamu. Ndugu zangu Waislamu, viapo hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele akasema, hal fi dhalika qasamu lidhi hijr, hal fi dhalika, kunapatikana, hal fi dhalika qasam, kunapatikana ndani ya hivyo viapo siri nyingi mno, kunapatikana ilmu nyingi mno. Mbele akasema lidhi hijr, kwa wale wenye ilmu, lidhi hijr, kwa wale wenye ufahamu, lidhi hijr, kwa wale wenye akili. Ndani ya hivyo viapo vitano kuna faida nyingi sana kwa wale wenye elimu, lakini muda hauturuhusu kuzitaja faida kama hizo, na ni faida muhimu sana. Lakini mimi ambacho kwamba nitakinyufua ni hii walayali ashri, na hapa kwa siku 10. Hizi siku 10 ndugu zangu Waislamu ndizo ambazo kwamba nimeona nizizungumze kwa uchache siku hii ya leo. Ndugu zangu Waislamu, siku 10 hizo za fungo tatu ziko na faida nyingi mno kwetu sisi, kiasi ambacho ukiangalia ndani yake unaweza ukajiuliza, kweli kwa neema hizi ambazo kwamba Allah ametuletea iko sababu ya sisi kuingia motoni? Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, rawiya an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, kuna hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ibn Abbas, radhi za Mwenyezi Mungu ziwe juu yake, annahu qala, Ibn Abbas anasema, qala alayhi salatu wassalam, alisema Mtume Mwenyezi Mungu rehema na amani zimshukie yeye, ma min ayami al-amalu salih fiha ahabbu ila Allah ta'ala min hadhihi al-ayyam. Ibn Abbas anasema aliipokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba ma min ayami, hakuna siku miongoni mwa masiku ambayo kwamba vitendo vyake ukivitenda ahabu ila Allahi, vitendo hivyo vinampendeza Allah, min hadhihi al-ayyam. Hakuna siku, yani ziko siku njema ambazo kwamba ukifanya vitendo vyema Allah anapenda, anapendezewa. Lakini Mtume anasema siku hizi 10 ataka, hakuna siku bora ambazo kwamba mtu anaweza kufanya mambo mema yenye kupendeza zaidi kuliko hizi siku 10. Siku 10 hizi ndugu zangu Waislamu ni bora hata kuliko mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wanazuoni wanasema hizi siku 10 za fungo tatu ni bora kuliko mwezi mtukufu wa Ramadhani, isipokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umezidi kwenye daraja ya ile siku ambayo kwamba wanashuka malaika, tanazzalu almalaika waruhu fiha. Hiyo Lailatul Qadr ndiyo siku ambayo kwamba imezidi utukufu kwenye hizi siku 10, lakini kama ingeondolewa hiyo, Ramadhani ingezidiwa na hizi siku 10 za fungo tatu. Siku 10 hizi akasema, yani ayami ashri Dhulhijja, Mtume alimaanisha siku 10 za mfungo tatu. Maswahaba wakamuuliza Mtume, qalu, wakamuuliza Mtume maswahaba, wala jihadu fi sabilillah, wataka kutuambia kwamba siku 10 hizo ni bora kuliko jihadi, mtu kupigana jihadi kwa ajili ya Allah? Qala, Mtume akasema, wala jihadu fi sabilillah, hata yule amekupiga jihadi Kwa ajili ya Allah, thawabu zake hazishindi hizi siku 10. Mtume akasema illa rajulun, isipokuwa mtu ambaye kharaja binafsihi wa malihi falam yarji, labda mtu awe amejitolea yeye mwenyewe akaenda kwenye jihadi, akajitolea na mali yake na nafsi yake, bahati nzuri akafia huko huko, huyu itakuwa thawabu zake ni nyingi mno kuliko mwenye kutekeleza ibada kwenye hizi siku 10. Ndugu zangu Waislamu, siku 10 hizi zimeletwa kwetu sisi umma wa Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wenzetu waliletewa vipande vipande, sisi tumeletewa kiukamilifu. Allah subhanahu wa ta'ala siku moja alimwambia Musa alayhi salam, Nabiullahi Musa, qala, alisema Allah subhanahu wa ta'ala, ya Musa, ewe nabii wangu, ewe Musa, idha dakhala ayami al-ashr min Dhilhijja, zikiingia zile siku 10 za Dhulhijja, qul, sema la ilaha illa Allah, sema neno hilo, aqdi hajatik, mimi nitahakikisha kwamba nimezitekeleza haja zako, matatizo yako nitahakikisha kwamba nimeyanyoosha. Yaani ndani ya hizi siku 10 upate siku moja tu useme la ilaha illa Allah, utamke tu basi. Nabii Allah Musa aliambiwa kwa kusema hivyo, basi nitakutekelezea haja zako. Na akiambiwa nabii kama hivi, tunaambiwa sisi. Qala, akasema tena Allah, ya Musa, ewe Musa we, man qala la ilaha illa Allah, mwenye kusema la ilaha illa Allah fi hadhihi alayami, kwenye hizi siku 10, maratan, mara moja. Yani mtu aseme mara kwenye hizi siku 10, uweze kujaliwa kusema mara moja tu. Allah subhanahu wa ta'ala asema, anamwelezea Nabii Musa, la wudhi'at as-samawati as-sab'a, lao zitachukuliwa mbingu saba na vilivyomo, wal ardhuna sab'a, na ardhi saba na vilivyomo, fi kafati mizani, kwenye kipimo cha mizani. Yani ichukuliwe mbingu na vilivyomo na ardhi na vilivyomo viwekwe kwenye kilo. Wala ilaha illa Allah, na hili tamko la la ilaha illa Allah fi kafati ukhra, liwekwe kwenye sehemu nyingine. La thaqulat la ilaha illa Allah, ingeweza kuienua mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba na vilivyomo. Yani tamko hili Nabii Musa anaambiwa atakayejaliwa na kutamka neno hilo, au wewe Musa ukitamka hivyo, jua ya kwamba umezungumza neno zito sana, la ilaha illa Allah. Ukiweza kuizungumza ndani ya siku moja katika hizo siku 10, umezungumza neno zito sana ambalo kwamba liko na kilo nyingi mno. Mbingu saba na vilivyomo, ardhi saba na vilivyomo, viwekwe kwenye mizani, vitanyanyuliwa vyote na la ilaha illa Allah. Herufi chache kabisa, lakini ziko na uzito. Kiangalia ndugu zangu Waislamu, hilo neno dogo tu ambalo Mungu akitujalia tukilizungumza neno hilo tunapata ujira mkubwa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaona ya kwamba tayari hizo siku 10 zote ukitamka la ilaha illa Allah, Mwenyezi Mungu anakupatia ujira mkubwa. Maana yake ni kwamba anakupatia ujira mkubwa, ndiyo maana ya kuinua mbingu saba na vilivyomo na ardhi saba na vilivyomo. Yaani ukitamka hilo unapata ujira mkubwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Warawiya an Ibn Abbas, hadithi nyingine Ibn Abbas ambayo imepokewa ani nabii alayhi salatu wassalam.
Toka kwa Mtume, rehma na amani zimshikia yeye, annahu qala, amesema Mtume, alyawma alladhi ghafara Allahu fihi Adam, alyawma alladhi ghafara Allahu fihi Adam alayhi salam awwal yawm dhilhijja, ile siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ghafara Allahu fihi Adam, ghafara Allahu fihi li Adam, Mwenyezi Mungu alimsamehe Nabiullahi Adam alayhi salam, awwalu yaumi, ni ile siku ya kwanza min Dhilhijja, ya Dhilhijja, siku ya kwanza hii ya mwezi wa mfungo tatu, ile siku ya kwanza tujue ndugu zangu Waislamu, ndiyo siku ambayo kwamba Nabiyullahi Adam alisamehewa na Allah. Mtume akasema, man sama dhalika alyawm, mwenye kuifunga siku hiyo ya kwanza, ghafara Allahu lahu kulla dhanb, Mwenyezi Mungu atamsamehe mja wake madhambi yote, madhambi aina yoyote Mwenyezi Mungu atasamehe. Siku ya kwanza ya mwezi wa fungo tatu, yule ambaye kwamba ataifunga kwanza, ndiyo siku ambayo kwamba alisamehewa Nabii Adam alayhi salam. Kisa kirefu, alikuwa peponi akakatazwa aliyokatazwa, shetani akamshawishi akatolewa peponi. Kisha ilifika siku akasamehewa baada ya miaka mingi. Kisa kirefu hicho. Siku aliyosamehewa ni siku ya mfungo tatu, ile siku ya kwanza. Mtume atuambia atakayeifunga siku hii atasamehewa madhambi yake yote, yale madhambi ambayo kwamba tunayajua mimi na wewe. Tukifunga siku ya kwanza hii tutasamehewa madhambi yetu yote. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Usiulize hata dhambi fulani pia, jukumu hilo tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala. Madamu hadithi inasema kila dhambi, madhambi yote itasamehewa, tumwachie Allah. Wewe tia nia kwamba mimi naifunga siku hii, Mwenyezi Mungu anisamehe madhambi yangu yote. Wa yaumu thani, na siku ya pili ya mwezi wa mfungo tatu, istajaba Allahu du'a Yunus alayhi salam, ndiyo siku ambayo kwamba dua ilikubaliwa ya Nabiyullahi Yunus, fa akhrajahu min batni alhut, akatolewa au akatemwa kwenye tumbo la chewa. Hiki nacho ndugu zangu Waislamu ni kisa kirefu. Ilikuwa kuwaje mpaka akamezwa na chewa na chewa akawa yuko baharini, na ikawa Nabiyullahi huyu anapumua na akaishi kama kawaida. Kisha ikafika siku akatolewa kwenye tumbo la chewa. Kisa kirefu. Lakini siku ya pili hiyo ya fungo tatu ya miaka hiyo ya zamani ndiyo siku Allah alikubali dua ya Nabiullahi Yunus alayhi salam. Man sama dhalika al-yawm, Mtume anasema basi yule mwenye kufunga siku hiyo, kana kama abida Allahu ta'ala sana, atahesabikana kana kwamba amemwabudu Allah mwaka mmoja, lam yasi Allah, na itahesabikana kana kwamba mwaka huo hakumwasi Allah. Yaani ukifunga siku ya pili, Allah subhanahu wa ta'ala atakupatia thawabu kana kwamba umemwabudu yeye mwaka mmoja, na kana kwamba hujamuasi siku hata moja mwaka mmoja. Hizi fadhila ndugu zangu Waislamu, nawaombeni nyinyi na mimi zisitupite. Wa yaumu thalith, na siku ya tatu, alladhi istajaba Allahu fihi du'a Zakaria, mwenye kufunga siku hiyo ya tatu, istajaba Allahu du'aahu, Mwenyezi Mungu atazikubali dua zake. Ukifunga siku ya tatu, dua zako zitakubaliwa na Allah, omba chochote.
Kwani sisi tuko na mahitajio mengi sana ambayo kwamba tunataka Allah aweze kutusaidia. Na dua miongoni mwa dua itakuwa bora zaidi uombe kwamba Allah akuepushe na majanga, na kama kuna mtu anakuombea upate majanga, muombe Allah yamrejelee mwenyewe. Man kana yuridu sharran alaina farudduhu, yule ambaye kwamba anatutakia shari mrejeshee mwenyewe. Omba dua mbalimbali. Kuna mtu hataki upate watoto, kuna mtu hataki ufanikiwe kwa hali yoyote. Omba dua za kheri na pia uombee wanao. Kuna mtu anawaombea dua mbaya watoto wako, lakini wewe kama mzazi, siku hii sikupite, waombee wanao dua nzuri. Kama kuna watu 100 wanakuombea dua mbaya kwa wanao, dua yako moja tu iko pamoja na Allah, dua yako hiyo. Na maadamu iko pamoja na Allah, dua hiyo itavunja vunja dua za washirikina wote, itavunja dua za wachawi wote, na itavunja mpaka dua za mahasidi wote. Dua yoyote ukiiomba siku hiyo, Allah ataikubali moja kwa moja. Na hadithi inatuambia wal yawmu rabi, na siku ya nne, siku ya nne ya mfungo tatu. Al-yawm ni siku ambayo kwamba al-yawmu alladhi wulida fihi Isa alayhi salam, ndiyo siku aliyozaliwa Nabiyullahi Isa. Siku ya nne Isa alayhi salam alizaliwa siku ya nne ya mwezi wa mfungo tatu. Kwa utukufu huo Mtume atwambia, man sama dhalika al-yawm, mwenye kufunga siku hiyo, nafa Allahu anhu ba'sa, Mwenyezi Mungu anamuondoshea matatizo yote, wal faqr, na ufukara wa duniani na wa akhera. Yule ambaye kwamba ataifunga siku ya nne, Mwenyezi Mungu atamuondolea matatizo ya duniani na ya akhera, balaa balaa, majanga Mungu atakuondoshea ya duniani na majanga ya akhera Mungu pia atakuondoshea. Wal faqr, na ufukara wa duniani Allah atakuondoshea, na ufukara wa akhera Allah atakuondoshea. Kuna watu ambao kwamba tunawaona matajiri ulimwenguni, mpaka sisi tukiwaona tunawanyenyekea, lakini si ajabu siku ya Kiyama wao wakawa ndio mafukara. Alafu wewe ambaye kwamba unajiona mfukara hohe hai, huenda mbele ya Allah ukawa wewe ni tajiri mkubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu uliifunga siku hii ya nne, Mwenyezi Mungu akakuondoshea ufukara wa akhera. Akasema wal yawmu khamis, na siku ya tano ya mwezi wa fungo tatu, al-yawmu alladhi wulida fihi Musa alayhi salam, ndiyo siku ambayo kwamba alizaliwa Nabiyullahi